Among the communities with the least number of people that are facing extinction in Kenya is the Yaku community. You can't believe it, as reports now reveal that only 7 fluent Yakunte speakers have been left in the country. Ibrahim Karanja sought out the offsprings from this community around Doldol area in Laikipia County and compiled the following report. Take a look.
An all too familiar exercise for the men here. Occasionally, they gather at the edges of Mukogodo Forest to engage in cultural hymns. This is the only way through which they have been preserving their culture. But even in the background of the lively songs they engage in, the minds of the Yaku men seem to be far, perhaps coming to terms with the scary reality. This community is fast becoming extinct.
Wakati Yaku walitoka, walikutwa huko, walijulikana kama Yaku, lakini wakati wa Masai walikuja kuwakuta, wajua Masai walikuta Yaku wakiwa kule, wakienda kupigana na kabila zingine. Sasa alikuwa akiuliza na wale ni kina nani, ikasemekana ule ni Mokodo, ni wale Mokodo. Mokodo ni sasa kusema wale hawajirembeshi.
Jamii ya Yaku hawakuwa na chakula ingine walikuwa wanatumia ni hiyo asali, na watoto wao wadogo wale washanga walikuwa wakipatiwa maziwa baada ya kufinya ile inaitwa nini, comb, honeycomb. Inafinywa inatolewa zile larvae za inakuwa kama maziwa.
They are said to have come from Ethiopia many years ago and chose to settle inside Mukogodo Forest in Laikipia North. It is here where they started losing their identity.
Na baada ya sisi kuchanganyika na wale Wamasai ambao walikuja kukaa karibu na msitu, basi tukaanza kuingiana na hawa na tukaoana. Wasichana wetu walikuwa warembo sana, na sasa kwa ile urembo wao wale Wamasai walikuwa wanaishi karibu na msitu wakavutiwa. Sasa kule kuvutiwa, wakasema kwamba lazima pia hata hawa wapate hawa wasichana.
The Yaku speak in their native Yakunte language, but to this group of men here, Yakunte is unknown to them. They speak in Maasai language. Only 7 of them can speak fluent Yakunte.
Na mnyama akipigwa kutoka kwa ng'ambo ya tuseme Luno, wapigwe waingia Urundi, mimi siwezi kufuata mpaka nitaeleza yule, nimweleze mnyama wangu amekuja na mshale wangu na ameua, imekuja kwa territory yako, kwa hivyo ujue huo mnyama ni wangu. Ile kitu tunafanya ni kugawanya ile nyama kwa yule mnyama amekufia na mimi niliyemuua ule mnyama.
Top of the agenda in the meeting I found them in was how they'll convince government to allow them back into Mukogodo Forest following a ruling by the African Court of Human Rights that found the government at fault for evicting indigenous forest inhabitants.
Kwa hii mkusanyiko wetu ya leo tulikuwa tumekusanyika hapa hivi ili tujaribu kuomba serikali kama inaweza kutusaidia kuturudishia hii msitu, kwa sababu hii msitu ndio ilikuwa uhai yetu, ndio ilikuwa ni chakula yetu, ndio ilikuwa nyumba yetu. Hatukuwa na pahali pengine ya kuweza kutegemea.
But even as the debate continues, the threat to extinction of one of Kenya's minority tribes continues to worry the elders here.
Tukawa watu wachache na tukaanza kuoana na Wamasai. Sasa ukiishi na Masai, kama huyu ni Masai na mimi ni Yaku na wewe ni Yaku, hatuwezi ongea ile lugha kwa sababu Wamasai wanaona, wanatuambia hapana, ongeeni lugha ya Ndorobo hapa. Wanachukua ile lugha kama ni lugha ya sasa ile tumeitwa umaskini. Najua Ndorobo ni mtu maskini, hana kitu, unajifisha kwa ndani ya Wamasai. Sasa ile lugha ndio imeendea, imepitia hapo, kwa sababu tukikutana na wewe nikikwambia HA, unaniuliza hiyo ni lugha gani? Sasa mpaka tukaogopa kuongea ile lugha zetu.
Ibrahim Karanja, KTN News.